Uhali gani na karibu sana kwenye Kona Flag ya Travel TV na mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tuanzie kule Ruangwa mkoani Lindi ambako ligi kuu ya NBC ilichezwa jana, mechi baina ya Namungo dhidi ya Simba, mechi ambayo imezua utata kwelikweli na malalamiko miongoni mwa wadau na washabiki na wapenda soka nchini Tanzania. Kinachozungumzwa zaidi ni kuhusiana na maamuzi tata ya mwamuzi wa mchezo wa hapo jana ambaye inaonekana ni kama Namungo alionewa hivi, lakini mitazamo iko tofauti kutokana na yale ambayo yalijitokeza. Haya malalamiko kuhusiana na waamuzi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ni kama imekuwa desturi pengine hivi ya ligi yetu, haswa inapoelekea duru la lala salama kwa vilabu vya Simba na Yanga ambavyo vimekuwa na matukio yenye utata mkubwa kuhusiana na maamuzi ya waamuzi ndani ya dakika 90, hali ambayo imekuwa ni kama utamaduni hivi wa ligi hii. Wachambuzi wa soka pamoja na mashabiki wa soka wamekuwa na malalamiko mengi, lakini ni kama yamekuwa hayana faida yoyote wala hayana mustakabali wa kuweza kuboresha jambo hilo, hali ambayo inapelekea watu waone ni kama desturi ya soka letu. Je, una mtazamo gani kuhusiana na swala hilo? Taarifa nyingine ni kutoka barani Ulaya baada ya kukamilika kwa hatua ya mtoano kutafuta zile timu 16 ambazo zinaungana na timu zingine kwa ajili ya kutafuta timu za kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Leo michuano mingine ya UEFA Europa na UEFA Conference zitakuwa inacheza mechi za kutafuta watu wengine ambao watakwenda hatua hiyo ya 16 bora. Nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta na timu yake ya POK ya PAOK ya pale nchini Ugiriki leo watasafiri mpaka nchini Romania wakabili wanajeshi wa Romania katika mchezo wa pili wa kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya 16 bora. Mchezo wa kwanza timu ya POK walipoteza kwa magoli 2-1 wakiwa nyumbani, huku nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta akifunga bao hilo pekee katika dakika ya 21 ya mchezo. Leo POK ama PAOK watahitaji walau ushindi wa magoli 2-0 au 3-1 ili wapate nafasi ya kwenda hatua hiyo ya 16 bora. Ikumbuke kwamba Mbwana Samatta hii inakuwa ni mara yake ya pili kucheza michuano hii, hasa hatua ya mtoano, lakini pia amecheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na michuano hii akicheza mara ya kwanza akiwa na klabu ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji na kuendelea kujitengenezea historia ya aina yake. Leo anatarajiwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha POK kutokana na ubora ambao ameonyesha katika mechi tatu zilizopita, kwa maana mechi ya ligi, lakini pia mechi zingine za kimashindano. Hii ni Kona Flag na mimi ni Mbushi Kwilasa. Ni hayo tu hii leo. Asante na endelea kuifuatilia Travel TV katika mitandao yote ya kijamii kwa kuandika Travel TV Tanzania.